Speaking recently, President Ruto criticized those questioning his itinerary, stating that his schedule is fully booked for the next 6 months and that he takes his duties seriously without looking for holidays or downtime.
Saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit, ametoka hapo ameenda Kakamega, ndio huyo ako Kajiado, sijui atakuwa wapi. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya, na kazi ya rais mimi nilitafuta.
In addition to defending his travels, the president announced a major milestone in the healthcare sector, noting that the government has increased allocation to the Primary Healthcare Fund to 19 billion shillings. The primary goal is to ensure ordinary citizens do not shoulder the financial burden of seeking medical treatment.
Katika budget yetu ile inaitwa Primary Health Care Fund tumeongeza pesa sasa ni bilioni 19. Yaani hiyo pesa bilioni 19 ni ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi akienda pale kwa dispensary, aende kwa health center, atibiwe, apatiwe dawa, kama ni sindano adungwe, aende nyumbani. Pesa hiyo ndio ya kulipa gharama ya hospitali. Huyo mwananchi asiitishwe hata shilingi moja.
This move is expected to alleviate the medical burden at the grassroots level, empowering local dispensaries and health centers to provide free services to the public. Reporting for Tastv in Thika Town, I am Macharia Mathenge.